Sasa ambao tunaenda kula na kunywa mezani pa Bwana, kula kushiba, chakula cha kiroho kisichogoshiwa. Karibu baba yetu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Ni jioni ambaye Mungu ametupa tena neema, kibali cha uzima kuingia katika hema ili kusikia yale ambayo Bwana anahitaji kwenda kusema nasi kwa njia ya maombi. Amen. Tutaenda kusikiliza neno la maombi jioni hii na uamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu ambaye anaenda kujibu maombi yetu kila siku itwapo leo. Amen. Yeye ni mwema, yeye anatupenda na anatufurahia sana. Amen. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uketie juu sana paliko inuka, ninakuinua, ninakubariki kwa ajili ya jioni yetu ya ibada ya maombi. Baba, umesema tukuite nawe utaitikia nasi utatuonyesha mambo makubwa tena magumu yaliyojificha. Baba, tumekuja mahali hapa, watoto wako tumekusanyika kwa ajili ya ibada hii ya maombi ambayo Bwana imekupendeza tena umetupa jioni hii. Tazama, neno lako linasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya neno, jambo lolote ambalo wamepatana, nawe mtakatifu utakuwa katikati yao ili kuweza kuwapatia jambo hilo. Baba, tunakusihi, tunakuomba jioni hii ukaonekane katikati yetu kwa utukufu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Ingependeza kama ungekaa kwenye hivi viti vya hapa mbele kabisa, havina mtu, na tutaenda kwenye maombi. Amina, amina. Nataka tuangalie msingi wa neno la maombi jioni ya leo. Amen. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Je, unayo furaha? Je, unayo amani? Kama utaandika wewe unataka kuandika kichwa cha msingi wetu wa somo la leo, nataka usikilize kitu hiki. Tunaomba kwa sababu tumeambiwa tuombe. Amina, eh? Tunaomba kwa sababu tumeambiwa tuombe, na yule mwenye mamlaka ameturuhusu kuomba kwake. Amina. Yupo ambaye mwenye nguvu, mwenye mamlaka, ambaye ametuamuru sisi kuomba. Amina. Ametuamuru sisi kuomba. Hivyo tunaomba kwa sababu tumeambiwa tuombe, na neno la msingi liko katika kitabu cha Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtaona. Lakini msingi mkubwa tunasema ombeni. 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Amina, eh? Ndio msingi wa neno la maombi jioni ya leo. Tunaingia kwenye maombi na tutaenda kuomba mahitaji wa kadha wa kadha ambayo yako mbele zetu. Amina. Na hata kama unahitaji lako binafsi, nataka tukamuite Mungu. Mungu wa mbinguni anajibu maombi. Amina, eh? Kwa hivyo kaa ukijua kabisa na ukiamini ya kwamba yupo Mungu ambaye ametuamuru kumwomba. Yeye ana mamlaka yote mikononi mwake. Kwa sababu yeye ana mamlaka mikononi mwake, ametuamuru sisi kuomba. Sisi ni watoto wake. Amina, eh? Amen. Haleluya. Hivyo Baba yetu wa mbinguni ametuamuru kuomba. Katika Mathayo 7:7 ametuamuru kuomba. Tuko hapa ili kuomba mbele za Mungu kwa sababu sisi pia ni wahitaji, na jioni ya leo tutaomba na Mungu wetu mwaminifu atatupatia, kwa sababu amesema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo kila aombaye lazima afanyeje? Lazima atapewa, maana ndio neno la msingi. Mathayo 7:7. Amina. Na mamlaka tumepewa, hivyo ni wajibu wako kuomba, kuamuru pia kwa mamlaka uliopewa. Hivyo kwa kuwa umeambiwa uombe, hivyo imekupasa pia. Hivyo imekupasa kwa sababu umepewa mamlaka, ni wajibu wako pia kuomba na kuamuru mambo kukuacha. Amina. Umepewa mamlaka. Mathayo 18:18 ni mamlaka tumepewa kwamba tutakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, tutakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Amina. Kwa hivyo tunaona kabisa tumepewa mamlaka ya kuomba na tumeamriwa mamlaka ya kuamuru, kufunga ama kufungua, ipo kwenye uwezo wa kwako. Hivyo unapoenda kuomba jioni hii, Omba kama mtu mwenye mamlaka, omba kama mtu mwenye uwezo, omba kama mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuamuru, kufunga na kufungua. Amina. Tunaenda kufunga kazi za shetani na tutafungua mamlaka ya kiungu na baraka za kiungu kwenye maisha yetu. Amina. Hiyo ni Mathayo 18:18. Amina. Kwa hiyo ni wajibu wako jioni ya leo kuomba, kwa sababu neno linasema ombeni. Huyu ni Yesu katika kitabu cha Injili ya Mathayo anasema ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kila aombaye lazima atapewa. Hakuna mtu alishaomba akakataliwa, ma lazima aombaye atapewa. Amina. Jioni hii msingi wetu ni kuomba, na kwa sababu tunayo mamlaka, vivyo hivyo mamlaka umepewa ya kuweza kutumia wewe na mimi jioni ya leo kuamuru mapepo kutuacha, kuamuru mateso, kuamuru magonjwa, kuamuru vifungo vitoke kwetu. Sawa, tuko pamoja? Amen. Ndio maana Mathayo 18 ni mamlaka. Amina. Tukienda katika Luka ile 10 mstari wake 17 na wa 18 na wa 19. Luka 10 na mstari wake wa 17 na ule wa 19. Biblia inasema wale 70 walirudi kwa furaha. Biblia inasema wakarudi kwa furaha. Ndipo wakaanza kusema, Bwana, hata mapepo wametutii kwa jina lako. Yesu akasema, na mimi mwenyewe nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Hivyo tunapewa mamlaka ndani yetu ya kuamuru, na hiyo mamlaka inatenda kazi kama umeme unavyoenda spidi. Hivyo hiyo nguvu unapotamka, nguvu ile yenye mamlaka inaenda kutenda spidi ya umeme. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Eti
Tuko pamoja.
hatujasoma andiko moja, eh? Soma katika Mathayo 7:7. Soma Mathayo 7:7 kwanza.
Amen. Mathayo 7:7 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Neno linasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aliyofika 18:18. Mathayo 18:18 Mathayo soma.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Amen.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Hiyo ni mamlaka. Luka 10:17 na 19. Ehe. Luka 10
Luka 10:17 na 16, 17 hadi 19.
19. Ndiyo.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Biblia inatuambia kwa habari ya mamlaka aliyokuwa ameitoa Yesu. Anasema wale 70 waliporudi wamefurahi. Yesu akafumbua kinywa akasema, mimi nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ndipo Yesu akafungua kinywa akaendelea kusema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui. Anasema wala hakuna kitakacho wazuru tena. Mstari wake 19, hakuna kitakacho wazuru. Hivyo umepewa mamlaka, ni wewe wajibu wako kuamuru ama kutokuamuru. Umepewa mamlaka ya kuomba, ni wewe, usipoomba wajibu wako, na ukiomba ni wajibu wako. Umepewa mamlaka ya kuamuru vifungo kuondoka, na usipoamuru ni wajibu wako, na ukiamuru ni wajibu wako. Hivyo ni wewe sasa kukaa ange au macho, kutafakari, je, jioni ya leo ninaenda kushindana vita na nani? Yuko ufalme wa upande wa pili, ufalme wa giza, tunaenda kushindana nao. Amina. 18:18 akasema, lolote amini amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga hapa duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yale mtakayoyafungua hapa duniani yatakuwa yamefunguliwa wapi? Mbinguni. Hiyo ni mamlaka. Kwa hiyo nani aliyopewa mamlaka? Ni wewe ambaye umekuja kuomba. Umepewa mamlaka ya kufungua na kufunga, ni wewe. Amina. Sasa haya mambo yote yanategemea mambo mawili. Twende tukazingatie mambo mawili. Mathayo 7 hiyo hiyo 24, twende pale. Inahitaji Tendo la utii kufikia hayo kwa imani pia. Sio tu mradi umeomba, sio mradi tu umeamrisha, umeamuru. Lazima utii kile ulichokiamuru. Lazima ukifahamu, ukitii, ukiamini hicho ulichokisema. Hebu twende kwenye Mathayo 7:24 chap chap.
Mathayo 7:24.
Ehe.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Soma.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu, huyo ni Yesu mwenyewe, na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
atafananishwa na mtu mwenye nini jamani? Kwa hivyo nimekutamkia, nimekuamzia kichwa cha msingi wetu wa leo kwamba lazima kuomba, na kuomba pia umepewa mamlaka, ni wewe kuamuru chochote kitokee, ni wewe. Na pili, tunaambiwa hatua ya pili ni lazima kuonyesha utii, yaani kusikia. Hatua hii anasema atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili atakayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye Atakayesikia maneno yangu, huyu ni Yesu, na kuyafanya, huyu atafananishwa na mtu mwenye akili.
akili.
Hiyo ni pointi. Inahitajika utii ili uweze kuyaomba, uweze kuyaona majibu, uweze kuamuru. Lazima utii wa kuamuru na kuamini. Ehe.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Huyu amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ehe. Ndiyo. Tunaona tendo hili la utii kwamba ni lazima ayasikiaye maneno yake na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pamoja umepewa mamlaka, imetiririka huko, lakini inatuleta kwenye kusikia maneno ya Mungu. Kusikia, kuamuru na kuomba vinakupasa wewe mwenyewe jioni hii, sio mtu mwingine.
Amen.
Hivyo utafananishwa. Yesu anafananisha mtu yule, mtu mwenye akili, kwamba aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, na hata mafuriko yalipokuja, mvua kubwa, pa pa pa, piga piga, nyumba imebaki imesimama wima. Kwa hiyo mtu mwenye akili. Mathayo 21:28 mstari. Maombi, tuko kwenye kuomba. Mathayo 21:28 mstari hadi wa 31, twende.
Mathayo 21:28 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Lakini mwaonaje?
Ehe.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ehe.
Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Ndiyo.
Akajibu akasema, naenda Bwana, naenda Bwana, asiende.
Ndiyo.
Akamwendea yule wa pili akasema, vipi? Akapima vile, akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akasema sitaki, baadaye akatubu.
Alafu
Akasema sitaki, baadaye akatubu akaenda. Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
endelea.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Amen. Hapa tunaona mfano wa wana wawili ambaye baba yao aliwatuma kazini. Akaenda kwa wa kwanza akamtuma akamwambia, nenda ukanitumikie katika lile shamba la mizabibu, uende katika lile shamba ukatumike. Yule akaitika ndio nitaenda, lakini hakwenda. Yule wa pili alivyoendewa akamwambia nenda, akasema nitaenda. Na aliposema nitaenda, baadaye akasema siendi. Baadaye akaja akatubu, kisha akaenda. Alisema nitaenda. Yule wa kwanza alipoambiwa nenda, akasema naenda, lakini hakwenda. Huyu wa pili alipoambiwa nenda, akasema nitaenda, naye akasema sitaki. Akasema sitaki, lakini akatubu kisha akaenda. Je, ni nani aliyeyafanya mapenzi ya baba yake? Swali, ni nani alifanya mapenzi ya baba yake? Bwana akamwambia, ngoja nirudie hapo mstari wa 29. Akajibu akasema, naenda. Bwana asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, ni nani kati ya wa kwanza na yule wa pili? Ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Ni yule wa pili ambaye Alisema sitaki, lakini baadaye akatafakari kwamba amekosea, akatubu, kisha akaenda. Huyo aliyafanya mapenzi ya baba yake. Yule aliyokubali ndiyo, amesikia ndiyo na akakubali ndiyo, hakwenda. Lakini huyu wa pili amesema ndiyo, akakataa, akasema sitaki, lakini baadaye akakubali, akatubu, akaenda. Huyu Biblia inatuambia alifanya mapenzi ya nani? Ya baba yake. Ndio vile vile kila mtu asikiaye maneno ya ufalme kisha asiyafanye, huyo anafananishwa na mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga, mafuriko yakija yakaipiga ile nyumba na ile nyumba ikazolewa ikaanguka pembeni, kwa sababu mtu huyo hakuweza kusikia maneno ya ufalme na kuyafanya. Kwa hiyo mtu aliyoshika maneno ya ufalme na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili. Amina. Huyu wa kwanza alisema nitaenda, hakwenda. Wa pili akasema sitaki, baadaye akatafakari akasema hapana, akatubu, kisha akasema naenda. Kwa sababu gani? Alienda kukubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amena. Hivyo umekuja jioni ya leo, lazima utambue umepewa mamlaka. Ya kwanza ni kuomba, ya pili kuamrisha, tatu unyenyekevu mbele za maombi katika Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu Baba yako, ili aweze kukujibia mahitaji yako. Lazima uamini. Amen. Kuomba ni kwa muhimu, kuamuru ni kwa muhimu. Amina. Lakini tatu, utii katika toba ya kweli. Amina. Amina. Amen. Wa mwisho wa pili anatuambia alitubu. Alitubu nini? Kwamba alisikia, alikuwa amekataa, aliona amefanya kosa, akaamua kutubu na akasema nahitaji sasa kwenda, akaenda. Tunaona aliyafanya mapenzi ya nani? Ya baba yake. Tumekuja kuomba ili kuyafanya mapenzi ya baba yetu kwa njia ya maombi. Amina. Maombi ni njia mojawapo ya kufanya mapenzi ya Baba. Tutakapoita mahitaji yetu na tutakapoombea wengine na kuombea wengine na kuombea wengine na kuombea wengine, hayo ni mapenzi ya Mungu. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Tunaingia kwenye kipengele cha maombi. Amina. Tunaingia kwenye kipengele cha maombi. Haleluya. Tunaingia kwenye kipengele cha maombi. Amina.